HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Kitabu cha Hosea 12 mstari wa 13. Na kwa mkono wa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii aliwahifadhi. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021, katika mkesha wa kufunga mkutano mkubwa wa Injili wa siku tatu nchini Kenya, mkutano uliobeba kusudi la kuikomboa nchi ya Kenya, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alitoa unabii juu ya namna ambavyo Mungu angewapigania watu wa nchi ya Kenya na kuleta suluhu juu ya hali iliyokuwa ya hatari ya ulazima wa kupewa chanjo ya corona. Haya yalikuwa maneno yake.
Sema siri. Lakini nataka tu nikupe unabii usiku wa leo.
I want to give you prophecy tonight.
Hakuna command yoyote ya wewe kuwa vaccinated.
There's no law for you to be vaccinated.
Nimesema hivi, wewe ndo utakuwa hiari yako.
To be your choice.
Kuanzia leo, wakati naombea kwamba usiku wa leo nikupe tumaini gani,
Beginning today. What hope should I give you tonight?
nikamwambia Mungu, hebu nipe neno ambalo kwa Wakenya litatimia na watanikumbuka vizazi na vizazi.
Give me a word that Kenya to fulfill. I will remember generation to generation.
Mungu akaniambia mimi nitazuia mkono wangu na hapata kuwepo na vaccination, hapata kuwepo na chanjo ya lazima, bali mtu atajitakia.
I use my heart to block. It won't be forceful, but it will be by a choice.
Sijui itakuwaje, lakini hapata kuwepo lazima.
Don't have to be. It won't be forcefully.
Na ni siku chache, leo ni tarehe 12 kuamkia tarehe 13.
This 12.
Zimebaki siku 10, kama 9 hivi 10.
It's 10 days remaining.
Kwa hiyo unabii huu hautachukua muda mrefu.
This prophecy won't take long.
Ifikapo hiyo tarehe waliotangaza utashangaa mambo hayaendelei.
But they announced, things won't work.
Usiniulize itakuwaje. Nataka niwatabirie Wakenya wote, raia wa Kenya.
Prophesy to citizens of Kenya, remove fear.
Ondoa hofu. Mkono wa Mungu uko mahali hapa.
The hand of the Lord is in this place.
Narudia tena, Wakenya ondoa hofu.
I repeat, remove fear.
Mwambie jirani yako ondoa hofu. Mwambie jirani yako ondoa hofu.
Remove fear.
Biblia inasema hivi, kwa mkono wa Mungu Israeli ilitolewa Misri, na kwa mkono wa nabii Israeli ilihifadhiwa.
The Bible says, by the hand of the Lord, Israel came from Egypt. By the hand of the prophet, it was established.
Aliyenyosha mkono huu ni nabii.
Now straight the hand is prophet.
Wakenya mnaenda kuhifadhiwa.
You are going to be prevailed.
Nasema Wakenya mnaenda kuhifadhiwa.
You are going to be prevailed.
Nanyosha mkono huu kama maandiko haya yaliandikwa na watumishi wa Mungu na yako kwenye Biblia takatifu.
I stretch the hand. If these scriptures was written by the servants of God,
Nikisoma uponyaji unatokea.
and I read of healing it happens.
Nikisoma mtu apate watoto anapata.
To receive children you receive.
Anasema hakuna neno lolote lililofichika lisilofunuliwa, wala lililoko sirini ambalo halitajulikana.
There's no hidden word that cannot be revealed or won't be known.
Kama Biblia hii nayoisoma na nakaa nayo mlimani mpaka imechaka, na ndo
This Bible I read,
imeandika hivi. Nataka nikwambie hivi,
I want to tell you,
Kenya, wakati mimi naondoka kwenye nchi yenu,
as I leave your country,
hakuna ulazima wa kuchanjwa.
there's no force for charge.
Sio kwamba nakwambia ili unifurahie, no. Ila nachokwambia ni kweli.
What I've told you is truth.
Haleluya. Haleluya. Mimi sijui itakuwaje,
I don't know how to be,
ila
but
Mungu alishafanya.
God has already done it.
Mungu alishafanyaje? Mwambie jirani yako, Mungu alishafanya. Wangapi wanaamini Mungu alishafanya? Kitabu cha Hosea, leo ni tarehe 12. Hosea 12 mstari wa 13. Yaani leo ni mwezi wa 12 alafu tarehe 13.
Today is December
Na Hosea 12:13 is the prophetic word for your life.
13th. Hosea chapter 12, verse 13.
Mwambie jirani yako Hosea 12:13. Na leo ni tarehe 13 mwezi wa 12.
Hosea chapter 12, verse 13.
Ala kabushantala zota. Mtu mmoja mwenye sauti kubwa, ningeomba kama ni apostle anisomee ile sauti ya kuhubiri ile. Nataka apostle tuachie wa Kenya amani. Ili neno nililolisikia apostle na wewe utakuwa shuhuda litatimia. Nisomee Hosea, mtu wa Mungu. Hosea sura ya 12 mstari wa 13.
Hosea sura ya 12 mstari wa 13.
Ndiyo.
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri,
Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri,
Na kwa mkono wa nabii
Na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa.
alihifadhiwa.
Na kwa nabii, yani Mungu alituma nabii Musa akawatoa Israeli katika Misri.
God sent Prophet Moses to bring out Israel from Egypt through the same hand of prophet.
Na kwa mkono ule ule wa nabii Israeli wakahifadhiwa.
They were cared for.
Soma tena kwa sauti, mtu wa Mungu. Hosea 12 mstari wa 13.
Na kwa nabii
Na kwa nabii
Bwana alimtoa Israeli
Bwana alimtoa Israeli katika Misri.
katika Misri.
Disemba tarehe 14, ikiwa siku mbili baada ya unabii kutolewa, serikali kuu ya nchi ya Kenya ikatoa tamko la kupinga na kusitisha tamko la masharti ya chanjo ya korona ili kupisha nafasi kwa mahakama kusikiliza hoja za msingi za wananchi wa Kenya wanaopinga tamko la serikali. Tunasoma katika Isaya 53 mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote nililolituma. Hakika neno la Mungu kupitia kinywa cha Nabii SS Rolinga linafanikiwa katika kile ambacho limetumwa kuyatenda.
Huduma zimeendelea kama kawaida, huku kila mmoja aliyetafuta huduma katika ofisi za serikali akihudumiwa, licha ya agizo la serikali kuwa yeyote ambaye hajachanjwa hatapokea huduma kuanzia hii leo.
Katika kambi ya Chifu Kibera hapa jijini Nairobi, watu wanaotafuta huduma mbalimbali wanafika katika ofisi zilizoko hapa kuhudumiwa. Hakuna anayekosa huduma hapa.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.